E-Newz.
Mtenda akitendewa uisikaonewa yale yote aliyotenda.
Mastaa wakubwa kabisa wa muziki wa dance hapa nchini Ali Choki pamoja na Super Nyamwela hatimaye leo wametangaza rasmi uamuzi wao wa kurejea katika bendi yao ya zamani ya Twanga Pepeta baada ya kufikia makubaliano maalum na mkurugenzi wa bendi hiyo Asha Baraka kwa lengo la kuendeleza mbele burudani ya muziki wa dansi. Kuhusiana na hatua hiyo, Asha Baraka, Ali Choki na vilevile Super Nyamwela wanaeleza hapa juu ya hatua yao hiyo.
Mashabiki wote wa Twanga Pepeta na mashabiki wa muziki wa dansi ni kwamba tunaimarisha bendi yetu ya Twanga Pepeta, na leo pia kiongozi wa zamani wa bendi ya Twanga Pepeta na mkurugenzi wa Extra Bongo aliyokuwa bendi ya Extra Bongo Ali Choki na Nyamwela wameweza kurudi tena katika kundi la Twanga Pepeta na watakuwa sambamba na Twanga Pepeta. Kwa hiyo hicho tu ndo naweza kusema kwa kifupi.
Wanasema kwamba unabadilisha mwelekeo kidogo. Ni sawa sana kazi zingine. Tumeamua kufanya biashara hii, biashara kama ilivyo, mtu maamuzi anakuwa nayo mwenyewe, kama maamuzi yake mwenyewe kufanya kitu, na mimi ni mwanamuziki, basi nimeamua kufanya kitu kama hicho, kuweza kurejea tena African Five. Kwa sasa hivi tumefanya ambazo kwamba tunakuja kwa sababu tuna nyimbo kama mbili tatu ambazo tunakuja nazo hapa na kuweza kurekebisha pia idara ya show. Ina maana tunakuja kusuka, tunakuja kuongezea nguvu, bendi haijabomoka, ila sisi tumekuja kuongezea nguvu. Kwa hiyo tumekuja kuongezea tu nguvu hapa, ili mradi ipatikane kitu ambacho wapenzi wa dansi waweze kuiona kwamba at least imeongezeka, sio kupungua.
Nani huyo ameharibu ndoa yangu? Sisi sote tumenyamaza, hatutomjibu.
Hata kula sitamani, ila wajui sababu ni wewe.
Kutokana na umuhimu wa swala zima la elimu katika kila sekta, star muziki wa filamu Hemedi PhD amesema kuwa licha ya mafanikio aliyopata kisanaa, mpango wake kwa siku nyingi wa kujiendeleza kielimu upo na amejipanga kurudi shule ndani ya miaka hii mitatu kuendeleza ndoto yake ya kuwa mtaalamu wa masoko.
Najitahidi na najipanga niweze kurudi shule, kwa sababu sasa hivi sihitaji support ya mtu yoyote, kwa sababu I can handle myself. Naweza kujihudumia vile ninavyotaka mimi, kwa sababu kipato changu kinaniruhusu. Kwa hiyo swala la mimi kukosa elimu kuanzia sasa nafikiri itakuwa ni ujinga wangu mwenyewe. Kwa hiyo najipanga, kwa sababu kuna vitu ambavyo navipenda kuvifanya nje ya sanaa. Mimi binafsi nilikuwa na ndoto siku zote za kuja kuwa na own marketing company ambayo advertising company ambayo itakuwa ni ya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo marketing ndio kitu ambacho siku zote nina dream ya kukisomea. Kwa hiyo hopefully soon nitarudi shule niweke mambo yangu. Kama nilivyosema, nikifika miaka 30 no future, basi nashika mstaafu, nafuga ndevu, narudi nafundisha watoto madrasa, namrudia Mola wangu.
Rudi nyumbani, ninakutamani, you're my number one, yeah.
Music saved my life.
You got ALS.
Brian Grazer, mmoja kati ya watayarishaji wa filamu maarufu ya mwendelezo ya Empire, ametangaza uwezekano wa show hiyo maarufu kwa sasa kumhusisha rapper Eminem katika msimu wake wa pili. Sambamba na jina la Eminem, mwigizaji maarufu Denzel Washington pamoja na mwanamama Oprah Winfrey ni kati ya mastaa wakubwa kabisa ambao timu ya watayarishaji wa Empire imefikiria kuwahusisha ikiwa katika mchakato wa kufanya mazungumzo nao. Msimu wa kwanza wa Empire umeshuhudia uwepo wa mastaa wakubwa akiwepo Mary J. Blige, Jennifer Hudson, Raven-Symoné, Snoop Dogg na Patti LaBelle.
I got information, and if it gets out, so-called legacy of yours is dead.
Best preacher na blessed scripture, the best creature. Niko busy kama daladala, koti ya ngongoti haiwatoshi nyi wafupi kama mwala. Yo yo, stereo hapa. Keep on watching E-Newz, Hala 5.
Yes, mi Dominic Nyalifa, kwa kweli nashukuru sana, natumaini kwa sikukuu zilikuwa ni nzuri kabisa, naona kabisa mnang'aa, wengine ndio vitumba nde. It's me Dominic Nyalifa, nashukuru sana kwa picha zenu nzuri. Keep on watching your station, that's EastAfricaTV, and our email it's enews@eatv.tv. Chezea ni noma Z.
Yo, naitwa Young Man kutoka Chimbo Matata sana, naitwa Mafichoni ndani ya TMK Mikoroshani na watch E-Newz ndani ya East Africa Television, na niko na wanangu wawili Obe the Tank.
E-Newz.